Ikiwa leo ni siku yetu ya pili, tukiwa tunaanza safari ya pale ambapo Mungu anataka kutuweka katika somo hili linalohusu nyakati na majira. Siku ya jana ilikuwa ni kama msingi ambao tulianza nao juu ya hili somo linalosema itambue nguvu ya majira na nyakati kwenye maisha yako, na tuliona namna ambavyo Mungu alivyoona umuhimu wa kuweka nyakati kabla ya kutuumba sisi, na tuliona mfano wa kitabu cha Matendo ya Mitume 17:26 ulituthibitishia hiyo, lakini vile vile tukasema nyakati haikuwekwa kwa ajili ya mbingu, bali nyakati imewekwa kwa ajili yetu sisi. Tukaona Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa hiyo namna tunavyozidi kwenda katika utangulizi huu, utaona kuna mahali ambapo wewe mwenyewe utajitafakarisha ni wapi ambapo umekwama au ni wapi ambapo unatakiwa ujinasue katika kipindi hiki. Na kwa namna ambavyo mfumo wa ulimwengu ulivyo na namna ambavyo shetani amekwenda kukamata, manake amejidhatiti kabisa kutengeneza vitu
ambavyo vinavyokwenda kusababisha sisi tutoke katika position zetu.
Anajitahidi sana kujionyesha kwamba yeye ndiye mtawala. Anajitahidi sana kujionyesha kwamba yeye ndiye mwenye nguvu. Anajitahidi sana kujionyesha kwamba yeye ana kila kitu. Na hili unaona sasa linakwenda kuonekana katika mifumo ya maisha, mifumo ya uongozi, mifumo ya kiutawala, mifumo ya dini. Unaona hiki kitu kinajionyesha, na kinajionyesha kwa taswira mbili. Taswira nyingine inakuwa automatically ni ya Lucifer, ya shetani, lakini taswira nyingine hauwezi ukaijua kwa sababu imejificha ndani ya uwepo wa Mungu, ingawa ipo katika kusudi la shetani, ikajificha pale. Na ndio maana sasa unaona katikati ya makanisa au katikati ya dini kuna kosa uelewano. Watu wamejigawa, kila mmoja amejihesabia kwamba yeye ana haki kuliko mwingine. Hii ni kazi ya shetani. Maana yake amepitisha ile hali ya ubinafsi ndani ya makanisa, ya ubinafsi ndani ya watumishi, ya ubinafsi ndani ya Wakristo, ya ubinafsi ndani ya wahubiri, ya ubinafsi ndani ya manabii, ya ubinafsi ndani ya wachungaji, ya ubinafsi ndani ya maaskofu, ya ubinafsi ndani ya walimu, ya ubinafsi ndani ya mitume. Kila mmoja anataka aonekane kwamba yeye ni zaidi ya mwingine. Nasema hivi, hakuna aliye zaidi duniani kwenye eneo la Mungu isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Sisi sote tunatembea chini ya mwavuli wa Mungu, na kila mmoja Mungu anaachilia neema kwake. Na ndio maana hakuna anayejua, hakuna anayejifanya kwamba yeye ni mhubiri bora duniani kuliko wote. Na yeye ana nafasi ya kujifunza kutoka kwako wewe unajiona hauna kitu, lakini ana uwezo wa kujifunza kwako. Maana kila mmoja tunanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye mwenyewe aweze kutupandisha kwa wakati wake. Anayetupandisha ni Mungu peke yake, wala si mwanadamu. Mwanadamu hana uwezo wa kukupandisha viwango vingine isipokuwa ni Mungu aliye hai. Naongea na watu. Amina. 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 Sasa hiki ni kitu ambacho kinachomekwa katika majira na nyakati hii, ili sasa kuwachota wale walio wake wa Mungu wasijitambue. Na mimi nasema kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani amejiingiza mpaka kwenye makanisa. Wewe mwenyewe ni shahidi, kuna makanisa yanajiita yenyewe ndiyo makanisa ya kiroho. Makanisa nani? Yanajiita makanisa nini? Ya kiroho. Wanajiita eti kwamba sisi ndio wa kiroho, sisi ndio walokole. Maana yake wameshajitengenezea hiyo nguvu pasipo wao kujua, kumbe shetani Wao wana haki, wao wako vizuri, wao wako wasafi. Kwa kweli ukija kuangalia zaidi ndani, kumeoza. Kumeoza. Wengine wamejihakikishia kwamba wao wamebaki umebatizwa na ubatizo wa maji madogo, hautakwenda mbinguni. Uje ukubatizwa na maji mengi ndipo utakwenda mbinguni. Ni nani aliyekuambia ubatizo wa maji mengi au maji madogo ni tiketi ya kwenda mbinguni? Biblia inasema hivi, ukiamini na kuokoka utafika ufalme wa nani? Ukiamini na kuokoka. Maana katika nyakati hizi shetani katengeneza mbinu na mikakati namna gani anavyoweza kuwakamata watu. Simama kwa imani yako. Simama na nguvu za Mungu. Simama na kusudi la Mungu ili utimize ile haki ya kimungu ambayo Mungu ameachilia ndani yako, lakini shetani alikwenda kuitoa. Amina. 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 Niko katika utangulizi leo, kwa sababu tunapozungumzia nyakati, endapo nitaacha kukuelezea juu ya kalenda, ni vigumu sana kuelewa hiki ambacho nataka nikufundishe. Kipengele tunachofuata leo ni aina mbili za kalenda katika nyakati. Kuna aina mbili za kalenda. Kuna aina mbili za kalenda. Aina ya kwanza ni kalenda ya siku. Kalenda ya siku, kuna siku, wiki, miezi na miaka. Siku, wiki, miezi na miaka. Vitu vingapi? Vinne. Siku, wiki, miezi na miaka. Kalenda sasa ya nyakati. Kalenda ya nyakati. Kalenda ya nyakati. Kwenye nyakati, kwenye kalenda ya nyakati unakuta majira, unakuta muda, unakuta vipindi. Nyakati, unakuta majira, muda au vipindi. Au unaweza kusema unakuta majira na vipindi. Kwa hiyo nyakati ndani yake kuna majira, vile vile kuna vipindi. Sasa kalenda tunayotumia sisi, kalenda tunayotumia sisi, kalenda tunayotumia sisi ni kalenda ya Kirumi. Nataka nikuingize shule kidogo ya theolojia. Amina. Haleluya. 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 Kalenda tunayotumia sisi ni kalenda ya Kirumi, ambayo hiyo kalenda ya Kirumi, nisikilize, hiyo kalenda ya Kirumi ndiyo kalenda ambayo imekwenda kuchukuliwa karibu na mataifa yote, kasoro labda taifa moja. Hiyo kalenda ya Kirumi ndiyo kalenda tunayoitumia sisi, ndiyo kalenda tunayoitumia sisi, ambayo hiyo kalenda tunayoitumia sisi inahesabu siku kuanzia asubuhi. Asubuhi, ambayo hiyo kalenda tunayotumia sisi inayohesabu asubuhi, Hiyo kalenda ipo kinyume na kalenda ya Mungu ya uumbaji. Hujanielewa? Nasema hivi, kalenda tunayotumia sisi inahesabu siku kuanzia asubuhi, ambayo ipo kinyume na kalenda ya uumbaji wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 5. Na ndio maana nikakwambia ukienda kwa Wayahudi hata sasa Israeli, kalenda wanayotumia ni kalenda ya Mungu ya uumbaji. Wayahudi wanatumia kalenda ya uumbaji wa Mungu. Sasa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi: Mungu akaita nuru mchana na giza kaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa. Nasema hivi, mstari wa 5 nasema hivi: Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku imefanyaje? Imeisha. Wakati siku imeisha, sisi ndio tunaianza siku. Amina. Amina. Na ndio maana sasa unaona Wayahudi wanaanza kuhesabia siku jioni mpaka asubuhi, siku imeisha. Maana hii ni kalenda ya Mungu ya nyakati. Hii ni kalenda ya Mungu ya nini? Ya nyakati. Sasa kama ndiyo kalenda ya Mungu ya nyakati, na ndiyo hiyo kalenda ambayo hawa Wayahudi wanaitumia, maana huyu aliyekuja kutengeneza kalenda ya Kirumi ni mfalme wa Kirumi, ndio alikwenda kubadilisha kalenda kwamba sasa siku ianzie asubuhi, jioni, siku. Kwa hiyo maanake, sikiliza, kiroho maanake amekwenda kutengeneza kalenda yake ya siku na akaenda kuiachilia. Na ukumbuke ya kuwa utawala wa Kirumi ndio uliokuwa utawala wenye nguvu duniani. Tunaelewa hilo eh? Ndio ulikuwa utawala wenye nguvu duniani. Na kwa sababu ndio ulikuwa utawala wenye nguvu duniani, chochote walichokuwa wanakitengeneza kilikuwa kinakubalika duniani. Na ndio maana sasa unaona mataifa yenye nguvu duniani wana uwezo wa kutengeneza kitu chochote kikaachiliwa duniani na wote wakakikubali. Kwa nini? Wana nguvu. Wana nguvu. Utakapokwenda kujidhihirishia kile unachokipanda kwenye manyakati za Mungu na kwenye majira ya Mungu, ile nguvu ya kuwepo kwenye nyakati itakwenda kukufanikishia wewe kuvuna kile ulichokipanda. Maana kile ulichokipanda kitakwenda kulindwa na kutokana na wewe umekaa kwenye nafasi ipi. Na jana nilitoa mfano wa nafasi, si ndio? Umekaa kwenye nafasi ipi? Nafasi uliokaa, kama utaendelea kubaki kwenye nafasi ya Mungu, kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka, maana yake utakachokipanda lazima ukivune. Utakachofanya biashara lazima uvune. Yani lazima upokee matokeo. Kwa nini? Umekaa kwenye nafasi yako. Maana hakuna yule atakaye kwenda kuiba tena. Niseme hivi, sikiliza nikwambie hiki kitu. Thamani ya mtu au thamani yako haitegemei ni jinsi gani unavyoishi katika kalenda ya siku. Kama utaandika itakusaidia sana.
Thamani ya mtu, thamani ya mtu haitegemei anavyoishi kwenye kalenda za siku. Uthamani wako haitegemei jinsi unavyoishi kwenye kalenda ya siku. Njoo hapa. Nichukue upako wa miaka 80 hapa. Ana miaka mingapi? Sema 80. Sema 80. Eti bibi, unapikiwa? Yaani kupika uwezi? Kufua uwezi? Hata kulima kidogo huwezi? Kung'olea mpunga huwezi? Kwa kazi nyingi unafanya mwenyewe.
Kazi zote nyingi nafanya mwenyewe.
Na mwili wako uko vizuri?
Niko vizuri tu.
Miaka mingapi?
80.
Maana tayari anakwenda miaka ya ubatili. Si ndio? Anaenda miaka mingi ya nini? Ya ubatili. Amina. Lakini ukimwona kama Sister Du vile. Jamani, simumshangilie bibi. Halo. Halo. Sasa liangalie hili dongo, alafu fananisha na dongo lako. Hilo toyo lako hilo. Na hilo dongo lako hilo uangalie na udongo huu. Kitu gani kinachosababisha vijana wa sasa hivi wasiishi maisha marefu, na kitu gani kinachosababisha wazee wa zamani waishi miaka mirefu? Si unanielewa? Kitu gani? Maana yake ni nini? Sasa point yangu ile nitaiongelea baadaye. Sasa nataka nizungumzie kwanza, nikiacha ile point yangu ni kwamba hawa kwanza wazee wa zamani. Nikwambie mzee, eti nyinyi zamani wewe ukiwa bado binti. Ukiwa bado binti mlikuwa mnatumia sana mafuta ya kula?
Tulikuwa tunatumia na karanga.
Yes, karanga. Yaani vitu mboga za majani ya maboga, mboga zake zile. Ufuta ndio viungo vyenu. Sasa hivi kuna Leiko, kuna Kalipoda, kuna Kolie, kuna sijui nini, sijui kuna nini ile nyingine inaitwa makalanga yote tengenezwa na kiwanda ile. Mazagazaga kibao, linapikwa mboga hapo, nakwambia diko diko hilo. Wewe unafikiri unakula vizuri, kumbe ndio unajimaliza. Nyakati, majira yanakuvuta ufanye hicho unachokifanya. Hawa nyakati na majira ili wafanye na kufanya, kwa sababu hivyo vitu havikuwepo. Kwa nini havikuwepo? Kwa sababu hakuna aliyekwenda kuviweka. Sasa hivi vipo kwa sababu yupo aliyoviweka. Na huyo aliyeviweka kusudi lake ni nini? Wakati mwingine huyo anayeviweka kazi yake ni kupunguza idadi ya watu duniani. Kula sumu, kachome sindano. Waulize hata wazee wa zamani kama zamani kulikuwa na x-ray, ultrasound. Walikuwa waishi. Kwa na hospitali zenyewe ni shida. Walikuwa waishi. Maji ya bomba mlikuwa nayo? Mlikuwa mnachota maji gani? Ya visima, ya mtoni. Lakini wewe leo unakunywa maji ya Kilimanjaro, maji ya Udzungwa, maji ya Uhai, lakini typhoid pale pale. Lakini wenzako hao wanakunywa maji ya nini? Ya kisima, lakini mwili chuma. Kama wewe kijana ukisimama muda wote tayari ukishaanza kuona kizunguzungu, lakini mwenzako yuko vizuri tu. Haya, natoka huko. Na bado maana yake ni nini? Wewe tulia, tunahubiri wote. Point yangu ni hii, thamani ya mtu haipo katika idadi ya miaka unayoishi. Sasa nisikize bibi na kugeukia sasa. Baada ya kukusifia. Ni hivi, thamani yako haipo katika miaka 80 uliyoishi. Nisikilize. Thamani yako haipo katika idadi ya miaka uliyoishi duniani. Ila thamani yako itakuwepo au ipo kwa vipindi, kwa kipi ambacho umekifanya katika miaka ambayo umeishi. Kakae pale. Kwa hiyo ile thamani ya maisha haipo katika idadi ya miaka, ila thamani ya maisha ipo katika matukio ya kalenda ya nyakati. Ngoja nikwambie. Yusufu Yusufu ameanza kuota ndoto akiwa na miaka 17. Akiwa na miaka mingapi? 17. Kama sijakosea. 17 kabisa. Ndio anaanza kuota ndoto. Ndoto anazoota zilikuwa ndoto tatu tu. Ndoto ngapi? Tatu. Na zile ndoto zilikuwa zinalenga udhihirisho wa vile ambavyo vimewekwa kwa Yusufu katika nyakati. Lakini wale waliokwenda kuambia walikwenda kutafsiri kwamba vibaya, kwamba huyu sasa anakwenda kujiinua. Kwa sababu moja hizo ndoto, kuna ndoto ambayo aliota kwamba nimeona jua, mwezi, nyota vinaniinamia. Anawaambia ndugu zake, anawaambia babake na mama yake na kaka zake, nimeona jua, mwezi, nyota vyote vinaniinamia. Nimeota. Baba yake anamkaripia Yusufu, anamwambia Yusufu, ndoto gani hii mbaya unayoiota wewe? Umeona? Nisikilize. Maana yake ni kwamba anamwambia hii ndoto unayoiota ni ndoto ni mbaya, haifai kabisa na utaratibu, na haipo hata kwako wewe haipo. Yusufu anasema lakini nimeota. Muota ndoto hana kosa. Ndoto imeachiliwa kwa kusudi maalumu. Sasa hata kama wewe ukinuna mwenzako kaota. Hata kama wewe ukisema kwamba hiyo ndoto inalenga kukusema wewe, mwenzako kaota. Kwa nini apitishiwe wewe usipitishiwe wewe usipitishiwe wewe? Maana yake kaota. Mungu amepitisha hiyo ndoto kwake. Ipokee ndoto jinsi ilivyo. Hata kama hiyo ndoto ina maumivu ipokee. Hata kama hiyo ndoto ina maumivu ipokee. Amepewa ndoto na muota ndoto hafi mpaka ndoto ifikie. Na mimi nasema hivi, ndoto yako itatimia kwa jina la Yesu. Ndoto yako leo yote miaka mingi ikatimie kwa jina la Yesu. Kwa jina, wanaozuia ndoto yako hawataweza. Wanaozuia ndoto ya mafanikio yako hawataweza. Sema hawataweza. Hey! Haleluya! Yuhu! Acha bwana wewe. Anamwambia hivi, ina maana kwa sababu mwezi una tafsiri ya mke au mwanamke, jua tafsiri yake ni mume, na nyota tafsiri yake watoto. Ina maana sasa mimi mama yako na kaka zako au ndugu zako wote, ina maana wote tutakuinamia. Yusufu akasema mimi sijui, ninachojua nimeota. Haleluya! Hiyo umesema wewe, ila mimi ninachojua nimeota ndoto. Ni hatari sana hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ndoto zinatuandaa sisi tuwe kina nani baadaye. Kikubwa ni kushikilia maono na mafunuo yanayoachiliwa kwenye ndoto. Sasa unaona sasa ugomvi unaanza. Pale ndipo palikoanza vita kati ya Yusufu na ndugu zake. Ni kwenye ndoto tu. Unaona sasa wanapanga mbinu namna gani ya kumtoesha Yusufu asiwepo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kama 33 au 37 kama sikosei, utakuta hiyo habari. Wanapanga mikakati tuweze kumuondoa Yusufu, tuweze kumuua Yusufu. Mpaka mbinu zote kwamba huyu sasa tumuue, tumkate damu yake tuiweke kwenye nguo, alafu tumpelekee baba Yakobo, tumwambie hivi, hizi nguo zinazana nani? Yakobo atasema ni za mwanangu. Oh, tumeona hizi nguo zipo msituni. Kwa hiyo kivyovyote vile huyu Yakobo, huyu Yusufu atakuwa ameliona nini na simba. Shetani anapokwenda kutengeneza agenda kwa ajili ya uharibifu, anatengeneza agenda inayofanana na ukweli. Anapotaka kutengeneza matukio, anatengeneza matukio yanayofanana na ukweli. Na ndio maana wakati mwingine baadhi ya wachungaji unaona anakwenda kusingiziwa vitu ambavyo havipo. Shetani katengeneza agenda inayofanana na matukio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye Yusufu, Biblia inasema hivi, Yusufu alikuwa ni mnyenyekevu. Yusufu alikuwa ni mtu wa maombi. Yusufu alitambua kilichopo ndani yake hakitakiwi kutolewa. Ndio pale niliposema alitambua nafasi aliyowekwa na Mungu. Unaona, wanapanga ili waweze kumtumbukiza kwenye birika wamuue huko, lakini baadaye kaka Rubeni anatoa ushauri, jamani tusimuue, tumfanye hivi, lakini baadaye hapo hapo wanamtoa, wanamuuza kwa wafanyabiashara wa Ishmaeli. Wanapomuuza kwa wafanyabiashara, maana wanachukua nguo, agenda ile ile ya kuchinja kondoo na kuzivisha zile nguo ziwe damu, wanafanya wanapeleka kwa babake, mtoto wako amefanyaje? Amekufa. Yakobo anafikiri kwamba mtoto amekufa, wao wameshamuuza. Sikiliza, walifikiri walipokwenda kumuuza Yusufu wameshaua ndoto. Wamefikiri kwamba Yusufu alipotoka pale wamekwenda kummaliza sasa, bwana ndoto hayupo. Nakwambia hivi, ndoto, muota ndoto hafi mpaka ndoto itimie. Wao wafanya biashara, kitu gani wanachokifanya? Si walienda kumuuza naye kwa Potifa, mkuu wa magereza. Alipokwenda kumuuza yeye bado, hata kama umeniuza mimi bado nipo kwenye nyakati. Maanake nafasi yake kahama nayo. Maanake nini? Kahama na kiti chake, kahama jinsi alivyo. Hata kama utakuwa gerezani, hama na nafasi yako. Hata kama utakuwa porini, hama na nafasi yako. Hata kama utakuwa kwenye mashamba, hama na nafasi yako. Na kiti chako hama nacho. Kwenye ndoa usiache kiti chako. Kaa kwenye ndoa na kiti chako. Kaa kwenye biashara na kiti chako. Kaa kazini na kiti chako. Kaa kwenye elimu na kiti chako. Hata kama amekubadilisha darasa, hama na kiti chako. Hiki kiti sikiachi. Hata kama amenihamishia mtaa mwingine, sipo tena hapa watakatifu wote, na hama na kiti changu. Kiti changu sikiachi. Hata kama amenipeleka wapi, nitahama na kiti changu. Sema nitahama na kiti changu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako usiache kiti. Mwambie jirani yako usiache kiti. Unatolewa. Na ndio maana unakuta kwamba mtu hata kama amepelekwa porini, maisha yake yanashaini. Mimi sasa sijui kama nilishuhudiaga hapa. Mimi unajua kuokoka sikuhubiriwa, eh? Mimi sikupigwa injili na ni mtoto wa mchungaji. Lakini mmoja ambaye alikuwa watoto wa wachungaji walioshindikana pale Morogoro mjini. Mtu wa starehe, mwanamuziki wa bendi kubwa kubwa unazozijua wewe. Hata hapa Ifakara nimekuja tukiwa na muumini Mwinjuma. Tumepiga ukumbi mmoja, sijui ulikuwa maeneo gani, mkubwa tu tulipiga hapo. Na mimi nakumbuka hiyo siku tunapiga, akajaga Rose, alikuwa na tamasha tena Rose Muhando. Tukakutana na Rose kwenye kuna baa moja hapo, yeye kaja kula, akaja kuniona, "Hey, mdogo wangu upo huko?" Akasema, "Nipo kikazi." Akaniangalia nilivyovaa, nimevaa kimuziki. Si unajua wanamuziki eh? Yaani wanatakaga wawe na mavazi yao. Shetani akiamua kukutumia na kutumia vilivyo. Na ndio maana mimi nakwambia hivi, nimemtumikia shetani kwa viwango vya juu. Sasa hivi acha nimbomoe shetani. Siku nimelala na mpenzi wangu, nimemuoa akiwa ameokoka, mtoto wa watu, tena ndio kaokoka makanisa yanayojiita kiroho. Mimi nikamchomoa kule kule kacha. Tulia hapa. Na yeye kafa kazimika kaoza. Kumbe yeye kanipenda katika ulimwengu wa roho, kaona huyu ndio chaguo langu. Amekataa kuolewa Ulaya, Norway. Akasema ni bora niolewe huyu huyu mwanamuziki. Kula kwa shida. Ukipiga muziki posho shilingi 5,000. Akakubali. Lakini wewe mwenzangu unaangalia mwanaume mwenye maslahi. Mwenzako mke wangu hakuangalia maslahi, aliangalia maslahi ya ndani. Wewe unaangalia maslahi ya nje. Lakini mwanamke aliyokuwa vizuri na mwanaume aliyokuwa vizuri huwaga haangalii maslahi ya nje, anaangalia maslahi ya ndani. Amebeba nini huyu Grace? Amebeba nini huyu Neema? Amebeba nini huyu Rehema? Amebeba nini huyu Ana? Anaangalia ndani.
Mungu anaangalia. Kwa hiyo natokewa, picha yangu inapigwa pale, matukio yote ninayoyafanya yanaonyeshwa kwenye ukuta, sio kwenye ndoto. Nimeamshwa na sauti nasema, Obedi mwanangu, angalia mambo unayoyafanya, matukio yote pale. Lisali moja naangalia matukio yangu mimi, mchozi unanitoka. Niko kanisani, niko kwenye baa, niko kwenye uzinzi, niko kwa waganga, niko sijui kwa huku, yani fujo zote zinaonyeshwa ili yale matukio kwenye ukuta. Kijumba chenyewe cha kupanga, chumba kidogo, ukiweka kitanda tayari, hata meza uweki. Baada ya hapo Roho Mtakatifu anazungumza na mimi sasa, ndio namuelewa vizuri kwa sauti kwamba sasa umemtumikia huyu shetani kwa muda mrefu, sasa nataka ugeuke uje upande wangu, ninataka nikutumie.
Amina.
Sikuwa na namna, nikamwambia niko tayari. Mfukoni na shilingi ngapi? 5,000. Mara nyingi sana watu wenye pesa wanapenda sana kuwachota wachungaji, na wachungaji kwa sababu ni wahitaji kwa kweli hawana namna, maana akienda pale mafungu manono manono yanatolewa. Mimi nakwambia Tisongera, hata kama waje na gari wakupe, lakini ule wanachotaka kukifanya hakina mapenzi ya Mungu, waambie ondokeni na gari yenu, mimi nakaa kwenye majira yangu, nakaa kwenye nyakati zangu. Wakati mwingine vitu vinakuja kukutoa kwenye majira yako, kwenye nyakati zako, ni kwa sababu ya uhitaji. Nimesema hapo jana, uhitaji unasababisha watu kutolewa kwenye position zenu kwa sababu ya uhitaji. Wewe kaa na Bwana, nafasi ambayo Mungu amekupa baki nayo, uwe na uhakika mapito unayopita ni ya kitambo tu, muda si mrefu utafika kwenye ahadi yako, utafika kwenye ahadi yako. Sema nitafika kwenye ahadi yangu. Ha. Ha. We nini bwana wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi namwambia mke wangu, kuanzia sasa mimi sio mwanamuziki. Asema hivyo naongea kwa sababu ndio tutaishije? Akasema tulia, mimi Mungu mwenyewe atajua. Kumbe huku ndani mke wangu anafurahi. Inafika saa 3 napokea simu ya bosi wangu. Tayari nilikwambia hivi, shetani ana mawasiliano na walio wake. Napigiwa simu na bosi wangu niende. Nilipofika pale nikakuta mkataba umeandaliwa, umewekwa mezani milioni 3 kusaini mkataba miezi 6 kuendelea kuitumikia ile bendi. Na miaka miwili sijai kupewa mkataba wa 500,000. Leo hii kitu gani kimesababisha aweke mkataba wa milioni 3 miezi 6 na mshahara wa 500,000? Manake shetani alipojua kabisa huyu keshachomoka kwangu, namna gani ya kuweza kumpata, niende kwa bosi wake amshawishi kwa pesa na 5,000. Usijaribu kupita hili jaribu. 5,000 si mwajiriwa. Nikipiga ndio nalipwa, nisipopiga hakuna pesa. Kwa hiyo nilipofika pale nikachukua kibaskeli changu cha kutumaini sina. Nilipofika pale nakuta pale mama kakaa katulia, afu bonge la mama. Kaambia mwanangu, nimekuita baba, nimekaa nimetafakari muda mrefu sijakupa mkataba, nimeona leo acha nikupe mkataba mwanangu, kazi unayoifanya nzuri. Kwa hiyo mkataba huo saini na pesa milioni 3 hii hapa kaiweka, imetoka benki 5,000 5 na 10,000 10,000 mpya. Na shilingi 5,000 nimempa mke wangu shilingi 4,000, nimebakia na shilingi 1,000, nikimwaga machunga angalau nilipe. Milioni 3 sijawahi kushika hiyo hela. Milioni yenyewe sijawahi kushika. Nikasema kani si miezi 6 tu. Mwili huo si miezi 6 tu. Kani miezi 6 na saini tu miezi 6, nikimaliza narudi zangu kwa nani? Kwa Mungu. Na ndio maana ukienda kufanya dhambi unasema sinafanya tu Jumapili sinaenda kutubu. Ndio mnapofanya nyie. Yaani unajua kabisa kabisa hii ni dhambi, hii hapa hii ni dhambi kabisa, sio kama dhambi hamzijui. Mnafanya dhambi mkijua na akili zenu. Msifanye wanafiki hapa. Yaani mnafanya siku na Jumapili Naenda. Siku na mchungaji Sisongela akasema Mungu awasamehe makosa yenu, si nini tayari. Jumatatu sitarudi tena Jumapili. Ni mfumo ambao shetani kautengeneza unaokupa wewe uhalali wa kufanya dhambi na kudumu na dhambi kwa sababu kuna Jumapili. Mimi nakwambia hivi, kama ndani yako hakuna kitu, gofila yako ya Jumapili, gofila Jumapili hii si kitu chochote. Kama ndani hakupo na kitu, gofila unayo wewe mwenyewe. Makutubu kunako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unapoomba msamaha kwa Bwana, ndipo ambapo Bwana na yeye anaachilia msamaha kwako. Hautegemei msamaha kutoka kwa mchungaji eti wewe umesamehewa. Haipo. Toba ni ya kwako. Mungu ananiambia hivi, asa hivi, sikiliza, achana na hizo pesa, mimi ninazo nyingi kuliko hizo. Huyo ni shetani anakushawishi ili usitii agizo langu. Achana nayo, achana nayo. Inasema kwangu. Lakini sasa moyoni nasema, sasa lakini mbona sina hela kula mzee? Akasema tulia. Nikamwambia baba, mama, nikasema sikiliza, mimi kuanzia leo sio mwanamuziki wako tena. Akasema vipi? Nimeacha. Kwa nini? Nataka nimtumikie Mungu wangu aliye hai. Anasema kani kuna shida? Mbona nimekuacha unaimba kwaya na mimi ni mlezi wa hiyo kwaya? Kuna shida gani? Kanisa, mbona sikuzuii kwenda kanisani? Si unaona mimi ni mzee wa kanisa. Hata hapa tunakufanyia kazi, wachungaji wamekuja kufungua. Sasa tatizo liko wapi? Hebu saini bwana, unachelewesha. Nikasema mama, nikachukua ile mkataba kwa hasira. Utafikiri na gari nje, kibaskeli changu. Naondoka mbio. Narudi nyumbani ninakaa. Sasa shetani anaanza kuzungumza mimi, umekataa zile hela. Umekataa zile hela. Saa 8 simu inaita mume wake. Na kuita ofisini. Naenda kazini kwake. Mwanaume kaongeza milioni hizi. Jumla ngapi? Kaweka hapo. Saini huu mkataba. Sijui kesho nitaamkaje. Watoto kesho sijui watakula nini. Mpenzi wangu yule alivyokuwa jamani, atakula nini yule? Kesho anashinda na njaa. Roho ya Mungu ikashuka ndani yangu akasema achana na hiyo, hiyo ni pesa ndogo. Mimi ninazo zaidi ya hizo. Nikamwambia mzee, neno langu ni lile lile na uamuzi wangu ni ule ule, siko tayari kufanya kazi tena kwako, na hutaniona nikapiga bendi yoyote. Nikaondoka. Maombi yenye kitu yanakuwaga na nguvu na maombi yasiyokuwa na kitu yanakuwa hayana nguvu. Na shetani katengeneza mfumo kwa watumishi. Nenda kwa mtumishi na 100,000, nenda kwa mtumishi bila hela. Nasema hivi, utaona yule anayekuja na 100,000 ndio ataambiwa hebu njoo huyu, ngoja ana haraka sana, ngoja nianze na huyu. Kumbe tayari kishaambiwa. Nakuja hapa mtumishi, nina haraka, natakiwa kwenda kwenye semina, kwa hiyo nina sadaka nataka niachilie kwako. Alafu yuko mwingine ndio kawahi kaja tu, kwa kweli mimi naumwa kichwa nini, kwa ndio yuko pale. Wewe ndio umefika, subiri kwanza, njoo njoo njoo. Ah, kondoo iliyonona. Wewe mwenzangu ukija hapa, Baba katika jina la Yesu mponye kichwa, amina. Tayari wewe Mungu ameshakuponya. Lakini akija kwa mama huyu, robo soko ndo robo kala sika paka. Wewe ni Mungu unayetenda. Nitenda tena kwake huyu mama. Amekuwa mwaminifu katika fungu. Yalienda wapi hapa? Yalienda wapi hapa? Hapa yalienda wapi? Sikuchafui mama, nakupa upako. Yalienda wapi hapa? Hapa yametoka wapi? Hapa alikuwa nani? Hapa yupo nani? Hapa alikuwa nani? Hapa yupo nani? Hapa alikuwa nani? Hapa yupo nani? Hapo ndipo kwenye tofauti. Umesema mchungaji, nikajua umenuna. Nataka wale wanaokuchukia waje kwa Mungu wako aliye hai. Wale wanaokunenea mabaya waje kwa Mungu wako aliye hai. Waliosema ya kwamba Shetani akitaka kuvuruga uthamani wako, anavuruga juu ya maamuzi, juu ya maamuzi yako. Ndani ya nyakati kuna maamuzi. Yale maamuzi ndiyo yatakao kwenda kuthibitisha uthamani wako ndani ya nyakati au kutokuwa na thamani ndani ya nyakati. Maamuzi. Ukikaa kwenye nyakati, thamani yako kwa Mungu itaonekana na thamani yako kwa watu itaonekana. Nasema hivi, thamani yako kwa Mungu itaonekana, lakini vile vile thamani kwa watu itaonekana. Ukikaa kwenye nyakati, heshima yako kwa Mungu itaonekana na heshima yako kwa wanadamu itaonekana. Mungu akishakupa heshima, wanadamu hawana namna, lazima wakupe heshima. Ukiona watu wanaojifanya wao ndio wajuaji Tanzania, alafu wanakwambia njoo kaa hapa, tunataka tukusikilize, kati ya yeye na wewe yupi wa thamani? Nyakati, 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 nyakati. Haijalishi umesoma haujasoma, haijalishi una cheo hauna cheo, haijalishi una pesa hauna pesa. Pesa kwa watu wenye elimu, jipendekeze msalabani. Mimi najipendekeza msalabani. Hapa msalabani unitoi, kwa sababu huu msalaba ndio umebeba hatima maisha yangu. Kwa kweli kwenye msalaba nitajipendekeza. Mimi sijaja hapa Ifakara nijipendekeze kwako. Nimekuja hapa kwa sababu najipendekeza kwa Mungu aliye hai. Sijaja hapa kwa sababu ya kujipendekeza kwa mchungaji. Nimekuja hapa kujipendekeza kwa Mungu aliye. Mtaniita tena? Eh? Dhambi inapoingia, unajua kuna dhambi ya mawazo. Eh? Eh? Na dhambi ya mawazo ndio dhambi mbaya kuliko dhambi inaonekana. Kama hujui. Kwa sababu inawezekana upo kwenye semina hapa, lakini mawazo yako yapo kwa mwanamke. Mawazo yako yapo kwa mwanaume. Ingawa uko hapa. Kwa nini amekwambia hivi, tukitoka kwenye semina tuonane? Sasa uko hapa unataka mimi nimalize mapema. Simalizi mapema. Kama kuondoka nenda. Hata kama tukibaki watatu, tutalimaliza hili tonge la leo. Nasema hivi, dhambi ikiingia inavuruga thamani ya muda kwa mtu. Naongea na watu. Hivi ameonaje watu wanasema kwamba masaa hayaendi? Naongea na watu. Haujawahi kuona unakaa ila masaa hayaendi? Wewe mwenyewe shahidi. Masaa, kinachokufanya useme masaa hayaendi ni kwa sababu ya dhambi haioni thamani ya muda, na ndio maana unasema masaa hayaendi. Hata kama ni katekesti. Yaani ukisema tu ila masaa nayo hata yaendi, dhambi. Hauoni thamani. Thamani nini? Thamani ya muda. Kwa sababu wakati wenzako sisi tunasema masaa yaongezeke, wewe unasema masaa hayaendi. Maana huyu anayetamani masaa yaongezeke anaona thamani ya muda. Na ndio maana anaona masaa hayatoshi. Na ndio maana mimi nikisimama hapa naona jua linaenda haraka. Kwangu muda mimi una thamani. Ila kwako wewe ukikaa hapo unaona kama vile mbona hamalizi? Nenda. Wenzako sisi tunaona muda una thamani. Amina. Na mimi nafurahia waliokuja watu, waliokuja mtu na mume wake, nafurahia kwa sababu hakuna ugomvi kwa kweli. Unamwambia tu mume wangu, si umeona pale tumekaa mpaka saa 2, kwa hiyo acha tu tulale leo. Haina shida. Piteni chips kanunueni, laleni, kesho tena hapa. Kwa sababu cha hapa kikishaondoka hautakipata tena kwa jina la Yesu. Watakuja watumishi wengine na mafunuo mengine na chakula kingine. Hiki ni special kwa wiki hili na ni kwa ajili yako, kione cha thamani. Dhambi, point ya pili. Dhambi pia iliharibu matumizi ya muda kwa mtu.
Kuwa na muda ni kitu kingine na kuutumia muda ni kitu kingine. Hajakupa muda uende bure. Mungu amekupa muda kwa ajili ya matumizi ya muda, uulete thamani ya muda na uone matokeo ya muda. Na ndio maana hapa mpo lakini hamna matokeo ya muda. Kwa sababu haiwezekani wewe ukae Ifakara hapa miaka 20 usione faida ya kukaa Ifakara miaka 20. Wakati wewe unasema kwenda kwenye majaruba kuchabanga, unaona kwa kweli hii ni kazi ngumu, nitaliwa na ruba. Mwenzako anasema hii ndio kazi itakayokwenda kunitoa Ifakara. Na ndio maana wageni wanapokuja katika hili bonde wanakuwa matajiri kuliko wenyeji. Samani ya ukweli, nitapata dhambi mimi kwa sababu nimejua kweli, sijakwambia kweli. Kwa sababu wakati mwingine kuna dhambi za watumishi, dhambi za watumishi za kutokusema kweli. Kwa nini? Kwa ajili ya watu fulani. Usihubiri pombe, usihubiri sigara, usihubiri nyumba ndogo. Kwa nini? Kuna wazee wana nyumba ndogo, kuna wazee ni walevi, kuna wazee wavutaji sigara, kuna wazee malaya, kuna wazee wahuni. Kwa hiyo ukihubiri tu umekwisha, utaondoka. Sema hata kama nikiondoka, thamani yangu ya muda inabaki pale pale, thamani yangu ya matumizi ya muda inabaki pale pale. Sijaja hapa kwa ajili yako wewe, nimekuja hapa kwa ajili ya Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai ndiye ana uwezo kuniondoa hapa, sio wewe. Badilika, waambie ukweli kwamba pombe dhambi na ni marufuku kwa mzee wa kanisa mlevi. Yaone vile mzee wa kanisa unakuwa mlevi, nani kakwambia? Na ninyi wachungaji na makatekesi, nguvu hiyo mnaipata wapi? Natolea mfano tu. Wakati unaweka mpango mkakati wako wa maisha katika msimu wa mavuno, unakuwaga hauna kitu cha kuweza kufanikisha mkakati wako wakati wa msimu wa mavuno. Unakuwa na strategic plan nzuri kabisa, kiasi kwamba ukimpelekea manager wa benki anasema kwa kweli hii imekaa vizuri. Hauna. Kwa vipaumbele vyako unaviweka wakati hauna kitu. Baada ya kuwa nacho, baada ya kuwa nini mchungaji? Unacho. Rudi kwenye vipaumbele vyako uone kinachofanyika. Fuse zote zilizokwenda kuunganisha vipaumbele zinakatika kwenye ubongo wako, zinakatika fuse zile zote. Fuse zinakatika huko. Kwa zina disconnect. Zikishakatika huko, ile nguvu ya kumbukumbu uliyoiweka inakosa muunganiko. Ikishakosa muunganiko na milioni 1, nimechana nywele kwa muda mrefu sasa, na hii nywele yangu ilivyo hii, naenda kuwasukia nywele ya 100,000 Jumapili watanikoma. Okay, hicho ni kipaumbele. Okay, kwa nini umeanza kufanya matumizi wakati unacho? Kwa nini hujafanya matumizi wakati hauna? Dhambi inakuja kuvuruga vipaumbele baada ya kupata. Haujanielewa wewe? Vyako vya maisha baada ya kupata. Hujapata kwa kweli una vipaumbele. Ukipata vipaumbele havipo, ni dhambi ndiyo inayokuja kuvuruga. Kama unabisha, jaribu kuangalia msimu wa mavuno. Wakati wa mavuno si unakuja? Humu ndani utaona. Sio hapa tu, maeneo mengi. Yaani viatu vinabadilishwa mara mbili mbili, nguo mara mbili mbili. Kichwani huku kila wiki kichwa kina gharimu 20,000, 15, 20, 15, 20, 15. Wakati Mungu anakupa vipaumbele kulingana na nyakati. Nasema hivi, vipaumbele vingi ambavyo unakuwa navyo wewe viko nje ya nyakati. Naongea na watu hapa, viko nje ya nyakati. Na ndio maana ukishapata unaitumia haraka inaondoka, kwa sababu uko nje ya nyakati. Ukikaa kwenye nyakati, 100,000 yako itakuwa ya thamani kuliko mwenye milioni 1. Kwa nini? Hiyo 100,000 imekaa kwenye nyakati. Naongea na watu hapa jamani. Nasema hivi, usiione 100,000 ni ndogo, ione 100,000 ni ya thamani kwa sababu ya maamuzi na matumizi ndani ya muda. 100,000 yako itakuwa na thamani kuliko milioni 1.
Maana sijui nifanyalo.
Maana sijui
nifanyalo.
Kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalotenda.
Na inawezekana hapo napo huoni vizuri tena. Ngoja nisome mimi. Maana sijui nifanyalo. Sema sijui nifanyalo. Kwa sababu lile nilipendalo silitendi, maana yake kuna jambo unalolipenda haulitendi. Ndio hicho kipaumbele nilichozungumza. Wewe, maana yake wewe uko wapi? Wewe ni yule wa Mungu. Anaposema sio wewe, maana yake kuna mwingine ndani yako wewe. Sio wewe, maana yake sio wewe wa Mungu. Maana yake yuko yule wa shetani ndani ya mwili wako, ndiye anayekupa nguvu ya kulitenda lile usilolitenda. Maana yake ni ile dhambi ikaayo ndani yako, ile dhambi inayozaa matumizi ya lile unalolitenda ndilo linalokwenda kujidhihirisha pale, kwa sababu Mungu amekwambia usitende, lakini wewe unatenda. Maana yake iko roho nyingine iliyokaa ndani yako ndiyo inayokuambia ufanye. Hebu sema sio mimi, bali ni ile dhambi. Mbona msemi kwangu? Sema bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kumbe dhambi ikishakaa ndani inakupa nguvu ya matumizi ya muda, nguvu ya vipaumbele vya muda, nguvu ya nafasi katika muda. Maana yake kama utafanikiwa, utafanikiwa kwa muda, kwa sababu baadaye yule aliyokupa atahitaji vile ambavyo amekupa. Na ndio maana ukishafanikiwa kwenye dhambi, maana yake vile vipaumbele havitanyang'anywa na dhambi. Na mimi hapa nataka upone. Mfumo wa uongozi, ukiogopa kuwakemea kwa sababu watu wataondoka, wewe sio kiongozi. Kemea, onya, karibia. Si Biblia imetuambia hivyo? Kwa sababu wakati mwingine kuna vitu ambavyo vinashikiliwa kwenye maisha yetu ni kwa sababu tu ya dhambi. Dhambi imekaa, dhambi imeshikilia hatima maisha yetu, dhambi imeshikilia afya, dhambi imeshikilia familia, dhambi imeshikilia uchumi, dhambi imeshikilia mabondeni. Wengine hampandi mpunga mpaka mloge. Dhambi imeshikilia mpaka hatima za watoto, dhambi mpaka elimu. Kuna watu wanaroga mpaka watoto, wanawaroga watoto, dhambi. Wanaloga mpaka watumishi wa Mungu, dhambi. Ukipita na kipikipiki chako hapo tayari anatulingishia, wanakuloga, dhambi. Aliyekupa sio mwanadamu, ni Mungu. Na mimi jioni ya leo nasema, yoyote atakayepambana na mafanikio ya Mungu ndani yako, watapambana na Mungu aliye hai. Watapambana na Mungu aliye hai. Wanaopambana na maamuzi yako watapambana na maamuzi ya Mungu aliye hai. Wanaopambana na muda wako watapambana na muda wa Mungu aliye hai. Wanaopambana na fikra zako watapambana na fikra za Mungu aliye hai ndani yako. Watapambana nayo. Sio wewe, ni Mungu aliyepo ndani yako ndiye anayekwambia ufanye hayo. Nasema hivi, hata kama umepita barabarani na mke wako umeshikana mkono, nilije kwa sababu nakwambia hivi tena, nakwambia ikiwezekana kumbatianeni kabisa. Peaneni mabusu, mmeshara kwa nani? Kwa Mungu aliye hai. Simama. Ha. Waambie niache nilinge Bwana. Dhambi ni kitu kibaya sana. Aingilie kati ya maisha yako, aingilie kati ya afya yako, aingilie kati ya familia yako, aingilie kati ya biashara yako, aingilie kati kila unachokifanya. Unasema Mungu, ninakuhitaji uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo hii Mungu amenipa hii neema kwa wewe unasema namtaka huyu Yesu aanze na mimi, namtaka na nguvu zake aanze na mimi, nataka uso wake aanze na mimi. Nyosha mikono yako juu. Nyosha tu kabisa, nyosha tu kabisa. Hata kama ulianguka, unarudi nyumbani, unarudi madhabahuni kwa Mungu kwa toba, kwa toba, kwa toba. Sogea hapa mbele. Tukishamaliza toba ya maombi tunaomba vizuri. Paza sauti yako.
Macho yako kaa kimya.
Yes.
Fumba macho yako, kaa kimya. Kaa kimya tu, kaa kimya tu hivyo. Kaa kimya.
Yes, Lord. Rima, wewe ni Mungu.
Naona mtoto mwingine yuko kifuani mwako, lakini huyo mtoto wa kifuani mwako sio wako.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Huyo wa kifuani mwako sio wako. Ila mtoto mwingine yuko kifuani, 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 lakini si wa kwako.
Masikiti. Shikiti. Wewe ni Mungu wa kuja na watoto wako wamekujia, wamekujia.
Aliyopo kifuani sio wa kwako. Huyu mtoto ni wa kwako.
Yes, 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 yes.
Yes. Ila kuna mtoto mwingine namuona yuko kifuani lakini si wa kwako.
Rimasikiti rimandurubusi.
Kaa tu kimya, tutakwenda kuomba hiyo sala ya urejesho.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, rehema, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana ile dhambi iliyoharibu nyakati na majira, ile dhambi iliyoharibu nyakati na majira.
Ya urejesho. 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 Ni nani hana mtoto? Kuna mtu ambaye hana mtoto? Umeolewa huna mtoto? Nakuomba hapa. Kama umeolewa hauna mtoto, nyosha mkono wako nikuone hapa. Umeolewa hauna mtoto. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Simama hapa. Simama niangalie mimi. Hapa, simama hapa. Kuna mwingine? Nataka mwingine kama yupo mwingine. Haiwezekani. Kuna mwingine, simama hapa. Kama umeolewa hauna mtoto. Yes. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Nataka huyu mtoto ambaye yuko kifuani. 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 Huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto. Huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto. Namuona, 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 namuona. Namuona, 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 namuona. Namuona, namuona, namuona. Huyu mtoto, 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 huyu. Mweke tu hapo. Huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto. I command you, I want mtoto, mtoto. Akakae, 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 akakae kwa jina la Yesu. Holy Ghost. Fumba macho yako cha kushangaa.
Yes, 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 yes,
Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy.
yes,
Holy. Tumboni mwako naona vitu vinajipanga. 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 Holy Ghost. Vinajipanga. Vinajipanga.
yes.
Holy Ghost. Wako.
Yes.
Holy Ghost. Come on. Holy Ghost. Angalia hicho kinachopenya ndani yako. Angalia nguvu kama radi, kama radi, kama radi, kama radi, kama radi, kama radi, kama radi. Nasema hivi, ya kwako hiyo, ya kwako hicho ulichotamani kwa muda mrefu, ulichotamani kwa muda mrefu hicho, pokea. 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 Hebu nyosha mikono yako juu. Mwache tu hapo hapo. Msiwainue. Angalieni msiwakanyage, msiwainue. Nyosha mkono wako. Waacheni tu hapo hapo. Holy Ghost. Holy Ghost. Hebu sema Yesu. Holy Ghost. Sema Yesu.
Yesu,
Wewe ni mtakatifu.
wewe ni mtakatifu. Umetenda.
Hakuna anayeweza kuzuia.
Hakuna anayeweza kuzuia.
Hakuna anayeweza kuzuia, hakuna
Hakuna anayeweza kuzuia
Hakuna anayeweza kuzuia
anayeweza kuzuia. Yes.
muujiza wangu.
Muujiza wangu
muujiza wako.
Ninapokuja kwako
ninapokuja
Ninapokuja kwako
kwa toba,
kwako kwa toba,
toba, narejeshewa
narejeshewa vile vilivyoibiwa.
narejeshewa vile vilivyo.
vile vilivyoibiwa.
Toba ina nguvu.
Toba ina nguvu.
Toba ina nguvu.
Toba nguvu.
Ina nguvu.
Ee Mungu, nisamehe kwa yale ambayo nimeyafanya kinyume na mapenzi yako, kwa mawazo na maneno na matendo.
Ee Mungu, nisamehe kwa yale ambayo nimeyafanya kinyume na mapenzi, kwa mawazo na maneno na matendo.
Wakati mwingine sijawa mwaminifu kwenye maamuzi, juu ya ya muda, niko mbele zako, nisamehe, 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 nisamehe kwa jina la Yesu, nisamehe, nisamehe.
Wakati mwingine sijawa mwaminifu kwenye maamuzi, Juu ya matumizi ya muda, niko mbele zako, nisamehe, nisamehe, nisamehe kwa jina la Yesu, nisamehe, nisamehe.
Ee shetani, sikia, ulivyoiba vyote kwangu hautaweza kubaki navyo, maana narejeshewa.
Ee shetani, sikia, ulivyoiba vyote kwangu hautaweza kubaki navyo, maana narejeshewa.
Kwenye toba kuna nguvu, kwenye toba kuna urejesho, kwenye toba kuna mafanikio.
Kwenye toba kuna nguvu, kwenye toba kuna urejesho, kwenye toba kuna mafanikio.
Ee Yesu, futa majina yangu kwenye kile kitabu cha hukumu.
Ee Yesu, futa majina yangu kwenye kile kitabu cha hukumu.
Ee Yesu, andika majina yangu kwenye kile kitabu cha uzima.
Ee Yesu, andika majina yangu kwenye kile kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa, mimi ni wa Mungu.
Kuanzia sasa mimi ni wa Mungu.
Kuanzia sasa, mimi si wa shetani tena.
Kuanzia sasa mimi si wa shetani tena.
Ee shetani, toka, ndani yangu, mikataba yote ambayo iliingiwa kwenye maisha yangu na wazazi wangu na ndugu zangu na ukoo wangu, hiyo mikataba naivunja, naivunja, kwa jina la Yesu.
Ee shetani, toka ndani yangu, mikataba yote ambayo iliingiwa kwenye maisha yangu na wazazi na ndugu zangu na ukoo wangu, hiyo mikataba naivunja, naivunja Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, mimi ni wa Yesu, ni wa Yesu, ni wa Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu, nipokee, nipokee, nipokee madhabahuni pako, nipokee, nipokee, nipokee kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi ni wa Yesu, ni wa Yesu, ni wa Yesu. Ee Yesu, Ee Yesu, nipokee, nipokee, nipokee madhabahuni pako, nipokee, nipokee, nipokee Kwa jina la Yesu.
Niko tayari kupokea nguvu zako, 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 Naziita, naziita leo nguvu za Mungu zinishukie, zinishukie, Pata sauti yako, zinishukie, Hizo nguvu za Mungu zinishukie, Hizo nguvu za Mungu zinishukie, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Hizo nguvu za Mungu na zikanishukie leo kwa jina la Yesu.
Niko tayari kupokea nguvu zako, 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 nguvu zako. Naziita leo. Nguvu za Mungu zinishukie, zinishukie. Zinishukie. Hizo nguvu za Mungu zinishukie. Hizo nguvu za Mungu zinishukie. Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za Mungu zikanishukie leo Kwa jina la Yesu.
Nazipokea, nazipokea, kwa sababu jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, cha uzima, cha uzima, cha uzima, cha uzima. Nimethibitishwa leo, nimethibitishwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Fumba macho yako, kaa kimya hivyo hivyo. Fumba macho. Tumwachie Mungu. Fumba macho. Fumba macho. Angalia kuna nguvu inashuka ndani yako. Kama unaishiwa nguvu kaa chini. Angalia hii nguvu. Fumba macho yako, kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya. Kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya. Kuna nguvu inashuka, kuna nguvu inashuka inatembea hapa. Kuna nguvu inatembea hapa, sio kawaida. Kuna nguvu inatembea hapa, kuna nguvu inatembea hapa. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Saidia, saidia, saidia. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Hiyo nguvu sio kawaida. Aliye tayari anahudumiwa, aliye tayari anahudumiwa. Aliye tayari, aliye tayari, aliye tayari. Hiyo nguvu sio kawaida, hiyo nguvu sio kawaida. Inaachiliwa kwako, inaachiliwa kwako, inaachiliwa kwako, inaachiliwa kwako. Hiyo nguvu sio kawaida, hiyo nguvu sio kawaida. Inaachiliwa kwako, inaachiliwa kwako. Ipokee hiyo nguvu, ipokee hiyo nguvu. Ipokee hiyo nguvu, ipokee hiyo nguvu. Ipokee hiyo nguvu. Achilia moyo wako, achilia moyo wako. Angalia nguvu, angalia nguvu, angalia nguvu. Hiyo, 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 hiyo. Angalia nguvu, angalia nguvu, angalia nguvu, angalia nguvu. Angalia nguvu, hiyo nguvu. Get out. Achia.
Pokea nguvu za Mungu.
Achia. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. I command you, I command you demon. I command you demon. I command you demon. Angalia kinachoendelea ndani yako. Aliyeweka kwato. Out. Nasema miguu yako ikarejeshwe, ikarejeshwe. Hizo kwato hazitakuwepo tena, hazitakuwepo tena. Hizo kwato, hizo kwato, hizo kwato, hizo kwato, hizo kwato, hizo kwato. Unakataa eh? Nasema hizo kwato, hizo kwato. Nasema hivi, miguu yako ikarejeshwe, miguu yako ikarejeshwe, ikarejeshwe, ikarejeshwe.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
I command you.
Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo.
Rejeshewa, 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 Rejeshewa miguu yako. Rejeshewa miguu yako. Kwa jina la Yesu. Nyama kwa nyama kwa jina la Yesu. Hawataweza kukuiba tena. Katika jina la Yesu.
Yes.
Kaa kimya hivyo hivyo. Kaa kimya hivyo hivyo. Mambo ni mengi lakini muda hautoshi. Naona Mungu akinionyesha watu wengi wanapita kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini muda hautoshi. Tutapata siku nyingine kwa ajili ya haya mafunuo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wanaochezea tumbo lako. Wanaochezea tumbo lako binti. Wanaochezea tumbo lako. Wanaochezea tumbo lako. Wanaochezea tumbo lako. Wanaochezea tumbo lako, tumbo lako. Achia, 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 achia. Wewe ni binti mdogo, wanaochezea tumbo lako. Kwa jina la Yesu. Achia. Achia. Yes. Ndio. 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 Unajua inawezekana ukajiona unatembea na miguu yako kumbe sio miguu yako. Nimeona kitu cha ajabu sana kwa huyu binti.
Ndio Bwana.
Kwa nini shetani aweke kwake? Kwa nini aweke kwake?
Uweza wa Mungu.
Kwa nini aweke kwake?
Yes.
Holy Ghost. Una hasira na mimi wewe. Kwa nini unakasirikia? Unakasirikia mimi? Haunipendi wewe. Ndio. Kwa nini unipendi? Kwa nini unipendi mimi? Kwa nini unipendi? Naongea na wewe. Kwa nini unipendi? Nasema kwa nini unipendi? Sio wewe, ni ile roho ikae ndani yako. Kwa sababu hiyo roho inayokaa ndani yako ndio inanichukia mimi. Hiyo sasa sihitaji. Sihitaji hiyo. Sihitaji hiyo. Sihitaji hiyo. Sihitaji hiyo. Sihitaji hiyo. Sihitaji hiyo.
Moto wa damu ya Yesu.
Sihitaji hiyo.
Moto wa damu ya Yesu.
Unanichukia sana kwa jina la Yesu.
Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Ndio.
Hiyo roho ya chuki, hiyo roho ya chuki.
Moto. Nguvu za Mungu zinatembea, uweza wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Una kazi ya kunichukia mimi. Hilo pepo, hilo pepo, hilo pepo. Toka, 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 toka. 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 Mwekeni chini hapo. Toka. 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 Kwenye kitovu, kwenye kitovu. Kwenye kitovu kama nini? Kwenye kitovu, achia. Achia. Nasema achia, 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 achia. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia. Mlaze chini. Roho ya chuki, roho ya chuki. Roho ya chuki. Roho ya chuki. Toka. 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 Roho ya chuki. Roho ya chuki. Nasema hivi, roho ya chuki. Toka. Toka. Kata vipande vitatu. Nakata kwenye shingo, shwa. Nakata kwenye kiuno. Nakata kwenye kiuno. Nakata. Kutoka msalabani, nguvu ya Mungu iambatane na wewe. Kutoka kwenye hii madhabahu. Holy
Shukuru Mungu. Mungu uliye hai, Baba, tunakubariki, tunakutukuza. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Umetukuka, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. E Bwana, tunakuinua kwa sababu wewe unaishi ndani yetu, na tunaona upendo wako, tunaona upenyo wako, Roho Mtakatifu ukisema nasi. E Bwana, Asante kwa ajili ya kuponya na kuokoa. Tembea na watu hawa wanapotoka hapa, nenda pamoja nao e Bwana, wape neema tena kesho waje kukutumikia. Msaada wako Mungu uende pamoja nao, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na watu wote sema amen. Ninaomba dakika moja, naomba tulie tu hivyo dakika moja, nikupe mambo machache kwa ajili ya kesho.